Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media. Karibu tena katika tafakuri ya asubuhi ya leo. Ni tafakuri njema kabisa yenye kichwa kinachosema anaonekana mbinguni kwa ajili yetu. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Waibrania sura ya 9 na mstari wa 24. Tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa sababu ni siku nyingine tena tumeiona kwa uweza wako. Tukiomba toba pale tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tujalie asubuhi hii tunapoenda katika majukumu zetu. Utusaidie muda huu tunapoenda kujifunza maandiko yako. Tuma Roho yako Mtakatifu ili tukaelewe sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Waebrania sura ya 9 mstari wa 24, maandiko yanasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Watu wote wanahitaji maarifa kwa ajili yao wenyewe ya nafsi na kazi ya kuhani wao mkuu. Kazi ya Kristo ya kuomba kwa niaba ya mwanadamu katika patakatifu pa juu ni muhimu kwa ajili ya mpango wa wokovu, kama vile kifo chake msalabani. Kwa kifo chake alianza ile kazi ambayo baada ya ufufuo wake alipaa ili kuikamilisha mbinguni. Tunalazimika kuingia kwa imani ndani ya pazia alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu. Soma katika kitabu cha Waebrania sura ya 6 na mstari wa 20. Nuru kutoka kwenye msalaba wa Kalvari imeakisiwa pale. Pale tunaweza kupata utambuzi sahihi wa mafumbo ya ukombozi. Wokovu wa mwanadamu unakamilishwa kwa gharama ya mbinguni isiyo na kikomo. Sadaka iliyotolewa inatosha kulipa madai mapana zaidi ya sheria ya Mungu iliyovunjwa. Yesu amefungua njia ya kukielekea kiti cha enzi cha Baba, na kwa njia ya upatanisho wake hitaji la wote wanaomjia kwa imani linaweza kuwasilishwa mbele za Mungu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ikiwa wale walioficha na kutoa udhuru kwa makosa yao wangeweza kuona jinsi shetani anavyofurahia juu yao, jinsi anavyomdhihaki Kristo na malaika watakatifu kwa utendaji wao, wangefanya haraka kuziungama dhambi zao na kuzitupilia mbali. Kupitia kasoro katika tabia, shetani anafanya kazi ili kupata udhibiti wa akili yote, na anajua kwamba kasoro hizo zikitukuzwa atafanikiwa. Kwa hiyo daima atatafuta kuwadanganya wafuasi wa Kristo kwa ujanja wake wa kufisha ambao hauwezekani kwao kuushinda. Lakini Yesu anahisi kwa niaba yao kwa makovu ya majeraha ya mikono yake, mwili wake uliochubuliwa, na anatangaza kwa wote ambao wangemfuata yeye, neema yangu ya kutosha. Kisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura 12 na mstari wa 9. Hebu basi wasiwepo wale wote watakaochukulia kuwa mapungufu yao hayawezi kuondolewa. Mungu atatoa imani na neema ili kuishinda. Naam, kufikia hapo tumefikia nukta ya somo hili la leo. Nikutakia usikivu mzuri kwa vipindi vyote vinavyoendelea kuruka hapa JHOPE Media. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa na masomo haya pindi tu yatakapokuwa yakiruka. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Mungu akubariki na uwe na kazi njema. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.